Deputy National Deputy Chairman of SUPKEM Sharif Muhdhar Khitami, maimamu, mashekhe, maustadh, viongozi wa chama kutoka mjini Mombasa, Likoni, Changamwe, Kisauni na sehemu nilizokuwa sijazitaja, kina baba na kina mama, salamu alaikum warahmatullahi. Mara nyingine nimepewa kazi ya kuzungumza na naozungumza nao ni watu wanaojua kuzungumza. Sasa hapa inakuwa tabu kidogo, kwa sababu nazungumza na mashekhe wenye kujua balagha, maani, bayani na badii. Nazungumza na mashekhe wenye kujua nahau na sarfa na mambo mengine, kidogo inakuwa ni tabu, lakini kwa sababu nimepewa kazi ya kuzungumza, nitazungumza sana kwa Kiswahili, Kiingereza kidogo insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya ya pili anasema, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal. Hiyo ndio raha yenyewe ya kuzungumza na watu kama na nyie. Naam, wataawanu, hii ni fiili ambayo inaashiria, kizungu wanasema two way traffic. Taawanu manake ni watu wawili na zaidi, mshirikiane, sio mmoja, ni pande mbili. Wataawanu, na saidianeni, shirikianeni, alal birri wattaqwa, katika mambo. Birri tafsiri vipi Kiswahili? Wema, eh? Wattaqwa, uchaji Mungu. Sasa tushirikiane katika hayo mambo mema na ya kumcha Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala tusishirikiane, tusisaidiane katika mambo gani? Alithmi, ya madhambi, waludwan, na ya uadui. Hii ni aya na ni amri. Sasa ikija kama ni amri katika Qur'ani tukufu, inatakiwa tuifanyie kazi. Kuna hadithi hapa nitapenda nisome ambayo nimeitazama katika vitabu vya Suni na Shia. Hii katika upande wa Shia imepokewa na Sheikh Abu Jaafar Muhammad bin Yaqub bin Ishaq Al-Kulaini katika kitabu chake Al-Kafi, juzuu ya pili ukurasa wa 164, chapa ya Teheran ya mwaka wa 1365 Hijri Shamsi. Vile vile imepokewa na Rawahu Al-Hakim fil Mustadrak wa Tabarani fil Mu'jam Al-Awsat an Hudhaifata Al-Yamani an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume anasema, man asbaha la yahtam bi umuri almuslimina falaysa minhum, yoyote atakaye amka asubuhi. Tulikuwa tuna mwalimu wetu mmoja kutoka Tanga akitusomesha hadithi kwa Kiswahili akisema, man asbaha, atakayepambaukiwa. Naam, asubuhi kumepambazuka, yeye akapambaukiwa. La yahtam bi umuri almuslimin, hayazingatii mambo ya Waislamu, hayapi himma. La yahtamu falaisa minhum, huyo sio miongoni mwa Waislamu. Anayesema ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hadithi inaendelea ikisema, wa man sami'a rajulan, atakayemsikia mtu yunadi, akinadi, akiita, ya lal muslimin, enyi Waislamu, manake anaomba msaada. Falam yujibhu, na asimuitikie, asimjibu, falaisa bimuslim, huyo si Muislamu. Muislamu akimsikia Muislamu mwenzake anamuita kumwomba msaada asimsaidie, huyo asiyemsaidia Muislamu mwenzake huyo huyo sio Muislamu. Sasa hii hadithi alhamdulillah iko katika vitabu vya pande mbili, Na kuna hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema ambayo mnaijua wote vizuri, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Walai, hatokuwa Muislamu, hatoamini mmoja wenu yule ambaye asiyempendelea ndugu yake kile asichokipendelea yeye mwenyewe. Ni hivyo jamaa, au nimekosea hapo? Haya, sasa tuendelee basi. Kama ni hivyo, sisi Waislamu, maudhui yangu ninayozungumza inasema yanayotuunganisha ni mengi kuliko yanayotutenganisha. Sisi kama Waislamu, the topic is what unite us is more than what divide us. Sisi kasema hapa Sayyid, kibla chetu ni kimoja. Hakuna mtu anayeswali akaelekea sijui Madina. Wewe unapenda Yemen, ukiswali unaelekea Maka. Ukiwa Suni unaelekea Maka, ukiwa Shia unaelekea Maka. Kibla chetu ni kimoja, na mtume wetu ndo huyo huyo Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Huyo ndio mtume wetu. Tukimswalia tunamswalia yeye, tukienda ziara Madina tunakwenda kumzuru yeye. Haya, mwezi wa Ramadhani sote tumefunga jamaa leo. Mwezi wetu ndio huo huo mmoja, mwezi wa Ramadhani huo huo ndio unaotuunganisha. Kitabu chetu Qur'ani ndio hicho hicho, aya hizo hizo. Kasoma hapa mashallah Shekhe Athman, Mungu amzidishie umri na baraka insha Allah. Kasoma vizuri, katukumbusha aya hizo nyinginezo ambazo lau tusingekutana hivi labda tusingelizisoma wala tusingesikia. Sayyid naye hapa kasoma vile vile aya zimetukumbusha Qur'an. Kwa hiyo kitabu ni hicho hicho kinachotuunganisha. Sasa ukija kwenye ikhtilafu hizi ndogo ndogo zipo, awe msuni, kuna madhehebu ya Shafi, Hanafi, Hambali, Maliki, haya wengine Salafi, wengine majina Ansaru Sunna, lakini hayo madogo yanayotutenganisha ni kidogo kuliko yanayotuunganisha. Ukija kwenye mashia nao ni hivyo hivyo, kuna Shia Ithna Sharia, Shia Zaidia na wengineo, lakini kinachotuunganisha sote ni haya mambo ya msingi, na ndio Mwenyezi Mungu anasema wataawanu alal birri wattaqwa, mshirikiane, msaidiane katika hayo mambo mema na ya uchamungu. Hasa hapa napenda nisome barua aliyeandika mwenyewe, alioandika anasema hivi: min Abdillahi amiri lmuminina Ali ibn Abi Talib ila Malik ibn al-Harith an-Nakhai. Ali bin Abi Talib ameandika barua kumwandikia gavana wake. Alimchagua gavana huyu kwenda Misri. Mashekhe, naomba mfanye kidogo kujitahidi muisome hii barua. Mimi nitaigusagusa tu hapa na pale. Kwa nini nasema hivyo? Mnamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Kofi Annan. Kofi Annan alikuwa nani huyu? Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Amekufa huyu bwana, Mkristo kutoka Ghana. Yeye kule Umoja wa Mataifa katika ofisi yake ameiweka hii barua. Jamaa, naomba nieleze ukweli, wangapi katika nyinyi itakuwa ni mara yenu ya kwanza kuisikia barua hii? Hebu nione vidole tafadhali, mkono. Khair inshallah. Mashallah, meaning most of them haven't heard this letter. Yeah? Kaibandika kwenye ofisi yake. Mkristo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kaibandika barua hii. Sasa hii inasema hivi, maneno kidogo tu. Thumma i'lam, mimi nimeruka kidogo. Thumma i'lam ya Malik. Jamaa, nyinyi mnajua Kiarabu kizuri kuliko mimi. Thumma i'lam ya Malik, kisha jua ewe Malik. Yule anaitwa Malik al-Nakhai, Malik ibn al-Harith an-Nakhai. Anamwambia, yani jina lake mashuhuri anaitwa Malik al-Ashtar. Anasema anni qad wajjahtuka ila biladin, mimi nimekutuma wewe uende katika miji.
Qad jarat alaiha duwalun qablak, kuna mataifa kabla yako yamekwenda kukaa hapo, yametawala. Min adlin wa jaurin, yenye uadilifu sawa, na mengine majeuri wamefanya dhulma. Wa anna nnasa yanzuruna min umurika fi mithli ma kunta tanzuru fihi min umuri lwulati qablak. Mimi nakutuma wewe kama gavana, watu watakutazama wewe namna wewe na wengine mlivyokuwa mkiwatazama magavana wengine waliotumwa huko au viongozi. Wayaquluna fika ma kunta taqulu fihim, watakusemea wewe mambo kama waliokuwa wakiyasemea wengine. Si ndio kama hapa marais wakija wanasemewa yale yale marais waliopita, magavana hali kadhalika. Kisha anaendelea kusema wa ash'ir qalbaka arrahmata lirraiya, moyo wako ujaze rehma kwa raia zako. Manake nini? Wahurumie. Walmahabbata lahum, mahaba ni nini? Wapende, wapende raia zako. Walutfa bihim, waonee huruma. Wala takunanna alaihim sab'an dhariyan taghtamu aklahum fa innahum sinfan, usije ukawa ni kama yule simba ambaye anajitayarisha kuwavamia ili apate kuwala. Usiwe hivyo, kwa sababu watu wako katika makundi mawili. Imma akhun laka fi din, mmoja atakuwa ni ndugu yako katika dini, yani Muislamu mwenzako. Wa imma nadhirun laka fil khalq, na wa pili atakuwa ni mwenzako katika maumbile, yani katika ubinadamu. Hiyo ndio khulasa ya maneno ya Ali bin Abi Talib karramallahu wa alayhi salam. Anasema watu wako aina mbili, ima mtu atakuwa ni ndugu yako katika dini au atakuwa ni mwenzako katika ubinadamu. Ashamaliza kazi. Ukishirikiana na Muislamu mwenzako ni ndugu yako, ukishirikiana na binadamu mwenzako ni binadamu mwenzako. Huwezi ukamwona binadamu mwenzako anapata matatizo ukasema ah, shauri yake yule ni binadamu, ni mwenzako. Kisha anaendelea na barua hii, maneno mengi nimesema, kama nafasi ni ndogo nitasimama hapa. Tunatakiwa sisi tushirikiane na wenzetu, binadamu wenzetu wote, wawe Waislamu wawe wasio Waislamu, kuna ule ubinadamu. Sasa leo tunapozungumzia hasa katika mkusanyiko kama huu juu ya alwahda, umoja, kuna masuni hapa, kuna mashia. Narudia tena, yanayotuunganisha ni mengi. Umoja utatuletea manufaa mengi kuliko furqa, kutengana. Wakristo hawa walipigana vita sana kabla yetu, wakauana sana kabla yetu. Kule Uingereza kuna sehemu, Uingereza ni mkusanyiko wa nchi nne: England, Scotland na Ireland na nyingine inaitwa nini sijui. Asante, mnajua Wales. Sasa kule Ireland kule walipigana Wakristo, Maprotestants na Makatholiki, wameuana sana yani. Kwa nini? Wewe Mkatholiki, wewe Mprotestant, ua ua, mpaka serikali ikaingilia ikafanya mambo yaliyofanya kidogo, akatulia. Sisi Waislamu tumeyaona haya. ISIS anachinjwa mtu, Allahu Akbar. Wewe utamchinjaje mwenzako alafu unapiga takbira? Huyu si kuku, binadamu huyu. Mabomu mtu anajifunga, anaenda kujiripua, anawaua Waislamu wenzake. Kwa nini? Au makafiri. Tangu ilikuwa ikionekana kwamba ISIS anamuua Shia, lakini imetokea Pakistani wanaosoma maulidi wanaripuliwa msikitini. Kwa nini? Nyie mnafanya shirki. Sasa na wao wenyewe kwenye ISIS vile vile wanakuja wanatazamana, we ndevu zako fupi kidogo, wewe refu, piga. Kwa nini? Wewe sio kama mimi. Sasa ule ujahala umeingilia mpaka kiasi hicho. Suruali yako umekata lakini hujaikata sawa sawa, pigwa na mengineyo yamekwenda. Kwa nini? Ndio adui anavyotaka hivi. Adui ataleta kitu kitushughulishe sisi, alafu tukasahau ile roho ya Uislamu ambayo ni umoja. Wakristo wamefikia mahala sasa hivi wamesema, ah, basi bwana, tushapigana sana, tumeuana, tunatakiwa tuungane.
Wanaungana, wanafanya kazi. Nairobi, huyu bwana hapa ni wakili, tena wakili wa kimataifa, Murtaza Jafar, ameshatuwakilisha katika ngazi za juu. Alikuwa Nairobi, anajua kule kuna university inaitwa Daystar University, labda ina tawi hapa Mombasa. Walikuwa wakifundishwa wanafunzi wa pale Quran, wanafundishwa hadithi, wanafundishwa lugha ya Kiarabu, wanazungumza vizuri kama mashekhe. Lengo lao nini? Nendeni mkasababishe tafrika baina almuslimin. Na wanakuja wanafanya namna hiyo, Daystar University. Sasa sisi tukitazama yale yanayotuunganisha ambayo tumeyasahau, ya lal muslimina, tumeisahau Quds leo. Quds jamaa, sisi tunafuturu alhamdulillah hicho hicho kidogo, lakini ndugu zetu wa Quds ya Gaza hawana hata futari, wengine hawajui watafuturu wapi. Sisi ikiwa tutagombana, yule adui anapendelea kwenda kule kuona hawa wameendelea kupigana, wacha mimi nishike huku. Tumeisahau Quds. Nani katika sie asiyejua Quds ni kibla cha kwanza cha Waislamu? Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha. Kibla alichobadilishiwa Mtume ni hichi cha Maka, lakini cha kwanza ilikuwa ni nini? Ni Quds. Leo Quds tumeisahau. Akatokea Imam Khomeini Ruhullah Al-Musawi akasema, sikilizeni nyiwe Waislamu, sahuni hii habari ya usuni ushia, lakini Quds kwa nini mmeisahau hii? Jumaa ya mwisho ya kila mwezi wa Ramadhani itakuwa the International Day of Quds, au inaitwa Quds Day. Hebu sahauni tofauti zenu, njooni piganieni hii. Si nyinyi mnasoma habari ya Al-Isra wal Mi'raj, hii itakuja kuvunjwa, shikamaneni nyote. Halafu wakatokea watu wakasema, huyu bwana analeta tabu baina ya Waislamu na Mayahudi. Lakini kitu kilichokuwa cha kweli ni nini? Laisatil mushkila ma'a al-yahud wa innama al-mushkila ma'a ba'dhi sasati al-yahud, innama al-mushkila ma'a sahayina. Hakuna uadui baina ya Waislamu na Mayahudi bwana, hakuna. Tabu iko baina ya Waislamu na wanasiasa, baadhi ya wanasiasa wa Kiyahudi na sio Yahudi. Sisi hatuna tabu na Mayahudi. Na tukizungumza siasa, kuna huyu jamaa anaitwa Netanyahu. Netanyahu hata watu wake wenyewe hawamtaki. Yeye ndio mwenye matatizo, sio Mayahudi, hapana, yeye na kikundi chake. Sasa tunapozungumza haya, macho yetu hakika yanatoa machozi kila tukiwatazama ndugu zetu katika Gaza. Almasihiyuna yatakallamuna ta'yidan li ahli Gaza, alyahudi yatakallamuna ta'yidan li ahli Gaza, walmulhidun almalahida yatakallamuna ta'yidan li ahli Gaza, walakinna almuslimin la yatakallamuna shay'an illa alqalil. Waislamu wachache ndio wanazungumza juu ya Gaza. Wakristo leo wanalia, watoto wa kike wengi wamesilimu kwa sababu ya Gaza. Mayahudi wanalia, wanasema hii Gaza kwa nini inakuwa namna hii? Wana matatizo gani ya hawa watu mpaka wanapigwa namna hii, hawana pa kukaa? Wanalia, wanaililia Gaza. Sasa leo sisi tumefikishiwa mahala kwa sababu ya hizi ikhtilafu zetu, tumefikia mahala hatuzungumzi habari za kuwapigania hawa. Tizameni aliyosema Imam Ali bin Abi Talib, amesema binadamu ni aidha ndugu yako katika Uislamu au mwenzako katika ubinadamu. Hatuwezi tukakataa hayo mawili. Sasa khulasa, we need to come together in order for us to talk things which unite us, not those which divide us. And those which unite us are more, and especially fighting for justice, fighting for the rights of mankind, whether he's a Muslim or not Muslim, it doesn't matter. You especially, you are the leaders in your masajid, leaders in your communities, leaders wherever you are. People want to hear, want to see you. How do you behave when there is injustice which is committed there? And you have a treasure of narrations from the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo tunakumbushana tu kwamba tuna wajibu wetu, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameuleta kwa ajili ya kulainisha roho zetu. Kwa hiyo tuanzie hapo. Nawashukuru viongozi walioandaa kongamano hili, mkutano huu, mjumuiko huu. Kwa hakika ni mjumuiko wa kheri. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri insha Allah.
Na sisi tunawaomba waendeleze vikao hivi vya kheri insha Allah. Hivi ni vikao vya elimu, tunasoma hapa na pale, tunakumbushana hapa na pale na kubadilishana fikra na maoni. Shukrani zetu kwao wote, jamaat hii ya Koja Sheikh na Sharia Mombasa, Bilal Muslim Mission of Kenya, AFED and all those who participated in organizing this such wonderful gathering. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to reward all of them insha Allah. Tunamalizia kwa dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.